Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Diamond Platnumz ambaye pia ni Simba, sikukuu ya Eid ameweza kutoa shukrani kwa wale wananchi wa Tandale. Hii ikiwa sio mara ya kwanza Diamond kutoa misaada public kwa watu ambao kiukweli wanamkubali, lakini pia zile familia ambazo zenye uhitaji. Ni imekuwa famous sana hii style aliyofanya Diamond. Tunaona hata kwa nchi za wenzetu, tunaona kwa baadhi ya matajiri ambao wamekuwa wakifanya shughuli ya kuweza kuwapa misaada ya hapa na pale watu inapofikia labda sikukuu za Eid au sikukuu gani, kwa ajili tu ya kuweza kutoa misaada. Na hata pia mwenyewe Diamond alivyoulizwa akasema kwamba ninafanya hivi kwa ajili tu ya kuweza kutoa shukrani, lakini pia hakuna mtu anaweza kuishi milele. Kwa hiyo kila mtu atakufa na kila mtu lazima aweze kutoa sadaka kwa watu. Lakini sasa shida inakuja vipi? Ni kwamba Diamond ameweza kutoa zawadi nyingi sana, ukiachilia mbali na mkono wa Eid, ni kwamba Simba aliwahi kutoa sadaka kwa Juma Lokole, na nikisema sadaka namaanisha kwamba ameweza kutoa zawadi ya gari na Juma Lokole pamoja na Isa Azam. Lakini sasa watu wakaanza kumponda kwamba kwa nini unamsahau babako? Kwa nini unamsahau babako? Kwa hiyo ni kwamba kitu ambacho alichokifanya ni kwamba inabidi amkumbuke babake, au sio? Lakini pia afu kwa sababu anaamua kufanya kutoa zawadi, inabidi amkumbuke babake kuweza kumpa gari au usafiri. Lakini alichokifanya ni kwamba kuweza kuwapa watu mkono wa Eid. Kwa hiyo kitu alichokifanya ni kwamba amesaidia watu wengine tofauti na familia yake inayomhusu yeye, au sio? Kwa hiyo kitu ambacho alichokifanya ni kwamba watu wameona. Lakini pengine inawezekana Diamond kuna kitu amekifanya, au sio? Licha ya maneno mengi sana kuzuka kwenye mitandao ya kijamii, pengine kuna maneno ambayo amezuka na kusema kwamba inawezekana Simba katika sikukuu hii ya Eid inawezekana atakuwa ametoa mkono wa Eid kwa baba yake mzazi, anaenda kwa jina la Mzee Abdul, au sio? Mzee Abdul ambaye kiukweli inaonekana ameonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye kiukweli ana uhitaji wa haraka, au sio? Kwa hiyo kitu alichokifanya Diamond ni kuweza kumsaidia Mzee Abdul kuweza kumpa zawadi, ambayo zawadi hiyo inawezekana kawa ni gari au kitu chochote, kwa sababu inaonekana wazi kabisa kwamba Simba ni kwamba anatamani sana kuona baba yake mzazi anafurahi, kwa sababu tunaona Simba anatamani sana kuona Mzee Abdul akiwa katika furaha tena, na hii inawezekana kabisa kwa sababu tunajua Mzee Abdul ni kwamba aliwahi kufanyiwa interview siku za karibuni na kusema kwamba yeye mwenyewe hawezi kusahau kitendo cha Simba kuweza kumsahau, lakini pia kuweza kumkana, na hajawahi kukiona simu yoyote ile, lakini anamshukuru Mungu, lakini pia anamwombea heri na baraka. Kwa hiyo maana yake kama mzee huyu alikuwa anampa baraka sana mwanaye ambaye kiukweli tunaona yupo katika changamoto na pia ana maadui wengi. Kwa hiyo alikuwa anamwambia tu kwa Mungu kwamba aweze kumpa baraka na vitu kama hivyo, kwa sababu tunajua kwa sababu mzee huyu ni baba yake. Kwa hiyo pengine yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba ukweli ni upi. Lakini pia inaonekana kama mzee huyu anamlalamikia sana Mama Dangote kuweza kumdanganya Simba kwamba babake mzazi ni Mzee Salum Nyange, kwa sababu Diamond Platnumz wakati akiwa mdogo Mzee Abdul anasema kwamba aliwahi kumsaidia vitu vingi sana Simba. Hata kama basi isingekuwa ni mzee wake, basi hata kwa machache aliyomsaidia basi hawezi kumkumbuka hata kwa usafiri. Lakini kinachoonekana ni mzee huyu ni kwamba anahangaika na life la mtaa. Lakini pia ukiachana na life la mtaa ni kwamba mzee huyu kuna vitu fulani ambavyo kiukweli anashindwa kabisa kuvitimiza kwenye maisha yake kila siku. Kuna moja ya picha ambayo Ilipigwa ikimuonyesha akiwa anapanda daladala, akiwa amebeba mfuko wa Rambo, kitu ambacho kiliweza kuibua maswali mengi, lakini pia watu wengi waliweza kuishare hiyo picha katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba unagawa magari lakini baba yako anapanda daladala, inakuwaje, au sio? Baada ya mzee picha hiyo kuweza kusambaa akasema kwamba ninaomba msirudie tena kupiga picha hiyo kwa sababu mtu mwenyewe mnayempelekea hiyo picha hajawahi kunisaidia kwa lolote na hajawahi kunikumbuka kwa chochote. Na kiukweli mzee Abduli baada ya ile picha, kiukweli Simba aliguswa akaweza kumpa milioni 8. Alimpa milioni 8 akamwambia mzee, shika hii hapa itakusaidia, na aliweka wazi kwamba kiasi alichopewa na Diamond kikubwa ilikuwa ni milioni 8 baada ya picha hiyo kuweza kusambaa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sio kwamba watu sio kwamba yeye mwenyewe hajui kwamba maswaibu anayopitia, bali Diamond anajua kila kitu kwamba mzee wake ana matatizo. Lakini kiukweli kwenye mkono wa Eid inawezekana kabisa, kwa sababu nilizopata nyepesi nyepesi ni kwamba mzee huyu atakuwa amekumbukwa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunajua Queen Darleen ambaye ni dada yake Diamond kiukweli aliweza kumwalika nyumbani kwake, lakini pia tunaona kuna ngoma ambayo aliitoa. Ngoma hiyo inasemekana kabisa kwamba aliisimamia kila kitu alikuwa ni Simba mwenyewe Diamond Platnumz, lakini hakutaka kuweka wazi kwa sababu akiweka wazi itakuwa ni noma. Lakini kikweli mzee huyu naye pia ana kipaji cha kuimba. Tunaona aliweza kuimba nyimbo ilienda kwa jina la Dudu la Yuyu. Kiukweli ilikuwa ni ngoma kali sana na ambayo Diamond aliweza kumsupport 100% baba yake. Kwa hiyo ndio update ya leo. Lakini pia ukiona kabisa kwamba Simba anatoa zawadi kwa watu wengine, lakini pia inasemekana kabisa kwamba huwa anamkumbuka mara moja moja, lakini mtu anayeingiza kipingamizi mzee huyu asiweze kupata chochote kitu ni Mama Dangote, ambaye kiukweli anasema kwamba wewe hukumlea mtoto, sasa unamtaka wa nini akusaidie nini wakati wewe alivyokuwa mdogo ulikuwa unamkataa, ulikuwa unamkimbia, lakini pia ulikuwa unamfukuza na kuweza kumpa maneno ya kashfa. Lakini pia sasa hivi amefanikiwa, unataka akusaidie, kwani kipindi hicho ulikuwa wapi? Mama Dangote alikuwa anaongea maneno hayo kupitia media ya Wasafi, kitu ambacho kinatafsiriwa kabisa kwamba inawezekana mzee huyu hakuwahi kumsaidia Diamond akiwa mtoto. Lakini sasa mzee mwenyewe alifunguka na kusema kwamba alivyokuwa mdogo Diamond alikuwa anamsaidia vitu vingi sana, lakini pia alikuwa anamvalisha, anamlisha na kitu kama hicho. Lakini sasa hivi tunaona Simba ni kama amemweka pembeni mzee wake. Tunaona hata Tanasha alivyokuwepo hapa kidogo ilikuwa ni ahueni kwa mzee, na kiukweli mambo yalikuwa ni mazuri sana, au sio? Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.